Katika shule maalum za watoto wenye ulemavu wametaka serikali kuongeza mgao wa fedha utakaowawezesha walimu na wanafunzi katika shule hizo kuweza kufanikisha azma ya kuwajengea watoto wenye ulemavu ujuzi wa kujitegemea, huku akisema kwamba rasilimali zinazotolewa kwa sasa hazitoshi, jambo linaloathiri mafunzo ya stadi muhimu za maisha kwa watoto hao. Wakizungumza katika shule ya Don Orion eneo la Gaturi, walimu walieleza kuwa watoto wenye mahitaji maalum wanapaswa kukumbatiwa na kufundishwa ujuzi wa mikono kama vile ususi na utengenezaji wa shanga. Wamesema kuwa kupitia mauzo ya bidhaa hizo, shule hii imefanikiwa kujiongezea kipato cha kugharamia mahitaji ya kila siku, huku wanafunzi wakijengewa hali ya kujiamini na uwajibikaji.
Watoto wako na vitu vingi sana wanaweza fanya. Kuna vitu wanaweza fanya kwa mikono, hata kwa kukimbia wanakimbia, wanaiba, wanafanya vitu vya watu wa kawaida. Hakuna kitu hawawezi fanya. Bora tu waelewe, watengeneze polepole na mwishowe wanamaliza. Katika shule watoto wana vipawa ambavyo wanaweza tengeneza necklaces, wanaweza tengeneza basket, siondoo na vitu vingine kama hivyo. Tunawafundisha na wanatengeneza vizuri na tunauza na wanapata pesa ambazo zinasaidia kununua vitu hivyo tena na inarudi kwa project.
Tumekuja hapa tumepata changamoto mingi, lakini kitu ya kufurahisha sana ni kuwa hawa watoto na ulemavu wao wameweza kutuonyesha kuwa wako na vipaji tofauti tofauti tofauti. Ukiona kama hizi mifuko tumebeba hapa ni hao watoto wametengeneza. So kuna usaidizi mwingi sana ambao tunaomba watu wa heri njema kama naweza tuletea, tukushirikiana na sisi angalau kuleta materials za kujenga hizi vitu.